Okay, habari za wakati huu mpenzi wa Meridian Sport. Kwa majina naitwa Dr. Mohamed Hamisi, pale Instagram napatikana kwa Mo Simba Sports Club. Ya tumeshuhudia usiku wa kuamkia leo imechezeshwa draw ya CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup kule mjini Cairo, Misri. Vigogo wa soka Tanzania bara Simba na Yanga, hatima yetu tumejua kuelekea robo finali, wakati Simba itachuana vikali na Wydad Casablanca, mabingwa hawa watetezi wa kombe hili la CAF Confederation Cup. Ukizungumzia Simba na Wydad ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu, ni mechi tafu. Ukiangalia historia ya Wydad Casablanca pamoja na profile ambayo anayo, ndio bingwa mtetezi. Ukiangalia current form ambayo anayo, ipo nafasi ya pili kwenye ligi yao ya Morocco. Kombe hili ameshachukua mara tatu, Super Cup amechukua mara mbili, CAF Confederation ameshachukua mara mbili. Unaona ni mpinzani ambaye ana weight kubwa, lakini ukiangalia uwekezaji wa kikosi ni mkubwa amefanya, wana thamani ya euro milioni 19.2, kwa hiyo ni zaidi ya bilioni kama 50 na. Kwa hiyo to me naiona ni mechi kubwa, na always wanapokuwa katika uwanja wao wa nyumbani huwa wanacheza sana katika comfort zone kulingana na aina ya mashabiki ambao wanao, atmosphere ya uwanja inawalipa. Lakini unaona ni wachezaji ambao ni timu bora ambayo ina quality, ni timu namba 2 barani Afrika baada ya Al Ahly ya mjini Misri. Lakini pia unaona pia hii timu ya Wydad ndio imetoka kucheza kushiriki mashindano ya World Cup ya klabu na kufika katika hatua ya quarter final. Sio timu ndogo. Kwa hiyo to me naona ni mchezo mgumu, ni mchezo ambao Simba na taasisi au Simba kama klabu wanapaswa kuwa tahadhari ya hali ya juu sana kuenda mchezo huu, hasa kwenye mechi ya nyumbani, kutumia vizuri uwanja nyumbani, kwa sababu Simba ataanzia nyumbani kwenye uwanja wa Mkapa pale Benjamin Mkapa. Na unapozungumzia robo finali maana yake ni mchezo wa aggregate. Kama Simba atatumia vyema uwanja wake wa nyumbani kupata pointi, kupata magoli mengi na atakuwa na discipline kubwa wakati anacheza katika uwanja wa Mohamed wa tano kule mjini Morocco, anaweza akafanikiwa kupita, ingawa nafasi yake naiona sio kubwa sana kama ambavyo tumekutana na mpinzani mwingine.
Unaona ni faida kwa Simba kuanzia nyumbani kisha kwenda kumalizia ugenini ama ni hasara na presha kubwa kwa upande wenu?
Kuanzia nyumbani, kwa sababu hii ni aggregate stage. Aggregate stage maana yake ni anayekufunga goli nyingi zaidi ndio ambaye ana qualify kwenda katika hatua nyingine. Kama tungeanzia ugenini ingekuwa rahisi kwamba tungeangalia tumepoteza kwa kiwango gani, tumepoteza kwa wingi wa magoli ya kiasi gani, mawili, matatu au manne. Then hapa nyumbani tunaweza tukaweza kupindua meza kwa staili gani. Ukiangalia mechi ya Kaizer Chiefs msimu ule ambako tumeingia robo finali, tulianzia kule away pale South Africa tukapigwa goli 4, lakini hapa nyumbani tukashindwa kupindua meza, tukaishia goli 3. Sasa unaona unakutana na mpinzani mgumu kama Wydad Casablanca, ana exposure, amecheza World Cup, amecheza mashindano makubwa sana ya kidunia. Kwa hiyo ni mchezaji, ni timu ambayo ina quality kubwa, ina intensity kubwa. Kama Raja Casablanca ambao tumekutana nao katika hii group stage, ametuadhibu nje ndani kwa aina ile ya ushindani. Je, hawa Wydad ambao ni wakubwa wake Raja Casablanca, maana yake ni mechi ambayo itakuwa na intensity kubwa, quality kubwa zaidi ya ile ambayo tulipata dhidi ya Raja Casablanca. Ingawa kwenye mpira au dakika 90 chochote kinawezekana. Unajua wakati mwingine ukawa uko bora sana na usipate matokeo tu. To me hapa hii kumpima Simba kwamba yeye ni mkubwa, lazima apambane na wakubwa wenzie. Sasa this time around ndio yeye Simba anatakiwa tuonyeshe yeye kama taasisi ni mkubwa kiasi gani, amfunge Wydad Casablanca na aweze kupita na hatimaye ranking soka aweze kupanda katika CAF ranking na FIFA ranking. Kwa hiyo to me kama tungeanzia ugenini huenda tungesema tungeambulia chochote, lakini kama tunaanzia nyumbani na ukiangalia katika group stage Wydad Casablanca ndio timu pekee ambayo imefungwa goli moja tu katika mechi zote sita na wamaliza wako pale tu on top katika group. Kwa hiyo timu ambayo ukuta wake defensive mark zone yake ni ngumu, maana yake haipitiki kirahisi kwa mfumo wao 4-3-3 au 4-2-3-1 ambao kocha wao huyu De Carlos Garrido ambako ndio huwa anautumia mara kwa mara. Kwa hiyo to me naona ni mechi ngumu ambayo tunahitaji tujitoe kwa jasho na damu kama taasisi, viongozi, wachezaji, benchi la ufundi na mashabiki, tushirikiane kwa pamoja, hatimaye tuweze kufanikisha swala la kuweza kumtoa Wydad. Sio kazi rahisi au kazi nyepesi.